Wakenya wametakiwa kujitayarisha kwa uwezekano wa kupanda kwa bei ya mafuta ya petroli hadi shilingi 300 hivi karibuni. Waziri wa Kawi Davis Chirchir anasema kuwa bei hii huenda ikapanda kutokana na vita vinavyoendelea katika ukanda wa Gaza. Haya yamesemwa kwenye kikao cha kamati ya uwiano ambapo mawaziri kadhaa walifika hii leo.
Taarifa kutoka kwa waziri wa Kawi David Chirchir kwamba huenda bei ya lita moja ya petroli ikapanda hadi shilingi 300 kutokana na vita kati ya Hamas na Israeli ilisababisha mgawanyiko kwenye kikao cha kamati ya maridhiano.
And I read an article in the Financial Times the other day because of the Hamas and Israeli war, that that the international prices could go up to $150, and that would literally mean our products going to a high of 300 shillings per liter at the pump.
Lakini Ijumaa iliyopita, Benki Kuu ya Kenya kupitia taarifa yake ya kila wiki, bei ya mafuta kwenye soko la kimataifa imepungua wiki iliyokamilika tarehe 2 Novemba kutokana na vita kati ya Israeli na Palestina.
So CS, I'll leave you to clarify whether you indeed say that in this meeting.
An article which I expect the Fourth Estate to have read, that if the Hamas-Israeli war continues, in the coming months we are likely to see an accelerated increase in the prices of petroleum products, and that could go as high as $150 per barrel, not $150 per liter, as published by KBC.
Per liter at the pump. So where are you saying was misreported? Because we don't want to be unfair to our media. They are our partners.
Aidha, waziri wa fedha Njuguna Ndung'u amekana kwamba wizara yake inahusika na kashfa ya ufisadi inayohusu mishahara ya wafanyikazi wa umma kama ilivyoashiriwa na msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o.
We don't want to have that kind of connotation that we have institutionalized corruption. And not, this is not even corruption. We are calling it budgeted corruption, but this is actually theft of public resources, if at all it was taking place. But if, as a government officer, you come and state that, we want the facts so that we take control. And we also take the measures that are required.
Huku swala kuhusu gharama ya juu ya maisha likiendelea kupewa kipaumbele na kamati ya taifa ya maridhiano, Wakenya wanasubiri kwa hamu kutazama iwapo swala hilo litapewa suluhisho mwafaka, hasa kwenye ripoti itakayotayarishwa na kamati hii. Seth Olale, runinga ya Citizen, ukumbi wa Bomas, kaunti ya Nairobi.